نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tukiendelea na risala hii ambayo tumeianza jana, risala ambayo inaelezea baadhi ya miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo alikuwa nayo, tukitumia risala hii Mukhtaratu min Mu'jizati Rasuli sallallahu alayhi wasallam. Na jana tumeelezea maana ya muujiza, kadhalika tukaelezea maana ya karama, na kwamba muujiza ni ya mitume na karama ni za wale mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala na vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo hili la karama, kuthibitisha karama, ni jambo ambalo kwamba Ahlusunna wal Jamaa wanalithibitisha, lakini Mu'tazila wao wakapinga suala hili la karama, na Sufia wao wakavuka mpaka katika kuthibitisha hizi karama. Lakini sisi tunaamini karama ambazo kwamba zinatokea kwa wale waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema al-Imamu Tahawi, wa nu'minu bima jaa min karamatihim wama sahha an thiqati min riwayatihim. Wa nu'minu, tunaamini bima jaa min karamatihim, tunaamini zile karama ambazo kwamba wanazuoni wema waja wema walikuwa nazo, wama sahha an thiqati min riwayatihim. Na masahaba wengi walikuwa wako na karama, ushaona hakadha, akiwemo Umar ibn al-Khattab, Usaid ibn Hudair. Hawa ni masahaba na masahaba wengine ambao walikuwa na baadhi ya karama ambazo kwamba zimefanyika enzi zao. Hadithi ambayo imepokea Imam al-Bukhari, hadithi ya Anas ibn Malik, Usaid ibn Hudair na Abbad ibn Bishr, hawa ni masahaba wawili walikuwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fi lailatin dhalma, usiku wa giza sana. Masahaba hawa wakaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakazungumza na yeye mpaka usiku ukazidi ukaenda mbali sana. Walipomaliza mazungumzo yao wakatoka nje, wakana likulli ahadihima asa, na kila mmoja alikuwa ana mti ameushikilia. Yani kawaida enzi kama hizo, mambo ya vijijini hayo, unakuwa na silaha mkononi haka. Sasa ameshika fimbo ya kawaida ndogo tu kila mmoja. Walipotoka nje, alaat asa ahadihima, kwenye giza lile totoro kabisa. Walipotoka nje waenda kila mmoja kwenye nyumba yake, mti wa mmoja wao alaat ukawaka taa kwenye giza. Basi ulipowaka wakaanza kutembea, wakiona njia hakadha, wakatembea wakatembea mpaka akafika sehemu wana kila mmoja aenda kwake. Sasa walipofika sehemu kama hiyo, falamma iftaraka, walipofarikiana kila mmoja aenda sehemu yake, alaat asa hadha wa asa hadha, mtu wa yule ukaanza kutoa mwangaza na yule mwenzako akaanza kutoa mwangaza, kila mmoja akafuatilia mwangaza akaenda nyumbani kwake. Hawa masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye usiku wa giza ule, lakini walipotoka tu nje pale, walielekea majumbani, mti ule ukatoa mwangaza, kani taa, wanaangalia, wakatembea kufika mbele. Sasa watu wanatengana, kila mmoja anaenda nyumbani kwake, yule ana mti, yule ana mti, huu ukatoa mwangaza, huu ukatoa mwangaza, kila mmoja akatumia mwangaza akafika nyumbani. Kadhalika Umar ibn al-Khattab pia katika muujiza na karama ambayo alikuwa nayo na inatajwa kwenye vitabu ni kuzungumza na jeshi, na jeshi liko mbali kabisa linapigana. Majeshi anapigana na maadui kwenye mimbar. Umar ibn al-Khattab mara masahaba anamsikia akisema maneno haya, ya sariyata aljabal, ya sariyata aljabal. Katika amirul jeish alikuwa anaitwa Saria. Sasa sehemu ambayo walikuwa wanapigana walikuwa kwa sehemu ya hatari, wako sehemu ya bonde, maadui wamewazingira, na wao walikuwa jeshi halijui, halijatambua. Sasa Umar kwenye mimbar akatoa sauti, ya sari aljabal, bimaana elekeni kwenye jabali. Wale masahaba wakasikia sauti hiyo ya Umar ibn al-Khattab, jeshi lile likajikinga na jabali, ikawa saa hizi wale maadui wako saidi moja, hawajawazunguka wao. Ushaona, wakapigana wao wakashinda.
Bwana mmoja alivyorudi kwa Umar bin Khattab akamwambia, ya Umar, katika vita sisi vile hazamna aladuwa, tumewashinda maadui, tukasikia ukelele unapiga ya sari aljabal, ya sari aljabal, sisi tukajikinga kwenye majabali. Hizi ni baadhi ya karama za masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni wengi tu, wengi sana hakadha. Kwa hiyo karamati hizi sisi tunaziamini na wala hatuzipingi, bisharti ziwe zimethubutu katika njia ambayo kwamba ni sahihi. Tukianza na muujiza wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, almujizatul ula, muujiza wa kwanza wa Mtume ni Alquranul Karim, Qurani tukufu. Hii Qurani ambayo tuko nayo, huu ndio muujiza wa kwanza tena mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika ile miujiza yote ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, muujiza wa Qurani hii ndio muujiza mkubwa mpaka leo. Ipo Qurani kama hii, haijabadilishwa, haijaharibiwa kama vile vitabu vya Mayahudi na Manasara, Taurati na Injili vimevurugwa, lakini Qurani hii tuko nayo mpaka sasa hivi, ile ile ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma saa hizi Qur'an kana kwamba inashuka sasa hivi, lakini kumbe ina miaka mingi tu. Kwa hiyo katika muujiza wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'an, na Qur'an ni kalamullah, Qur'ani ni maneno ya Allah, tena ni laisa makhluq. Qur'ani siyo kiumbe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe siyo kiumbe, yeye mwenyewe hajaumbwa, hivyo hivyo sifa zake hazijaumbwa. Kwa hiyo Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, tena laisa bimakhluqin. Na mwenye kusema kwamba Qur'ani ni makhluq, imeumbwa kama vile kiumbe, kama vile mimi na wewe, mtu kama huo ni mtu wa bid'a, ni mtu mzushi, kwa sababu kauli kama hiyo ya kwamba Qur'an ni makhluq ni kauli ambayo kwamba si kauli sahihi. Kauli ambayo kama ni sahihi, Qur'ani ni kalamullah ghairu makhluq, kwamba Qur'an ni kalamullah, maneno ya Allah, na sisi ni ibadullah, sisi ni ibadullah, lakini sisi ni idafatu almakhluq ila khaliqihi, ni kuegemezwa kiumbe kwa muumba wake. Sisi ibadullah, waja wa Allah. Qur'an ni kalamullah. Hasa sio ukasema maadamu sisi waja wa Allah ni viumbe na tunaegemezwa kwa Allah, ukasema mfano huo huo ni wa Qur'an. Hapana, Qur'ani siyo kiumbe. Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, minhu bada wa ilayhi yaud. Na atakayezua akasema Qur'ani ni makhluq, mtu kama huyo ni mtu wa bid'a, kama alivyosema al-Imamu Al-Humaidi, wal-Qur'anu kalamullah sami'tu Sufyana yaqul al-Qur'anu kalamullahi laysa bimakhluqin wa man qala makhluqun fahuwa mubtadi' lam nasma ahadan yaqulu hadha. Kwa hiyo Qur'an ni katika miujiza mikubwa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala fahadha al-Qur'anu al-azim huwa al-mu'jizatu al-kubra, hii Qur'ani ndio muujiza mkubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahadha al-Qur'an, Qur'ani hii al-azim tukufu, huwa al-mu'jizatu al-kubra lihadha ar-rasul, ndio muujiza mkubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tahadda Allahu bihi al-jinna, Allah amewachallenge majini, wal insa, na wanadamu, an yatu bimithlihi, walete mfano wa Qur'ani. Allah ametoa challenge majini, wanadamu, Waarabu wale mafusaha, wale wanaojua Kiarabu kindakindaki kabisa, Allah amewapa challenge walete Qur'ani kama hii ambayo ipo, lakini hawakuweza. Kwamba Qur'ani kweli ni Kiarabu, ni lugha wao wanazungumza Kiarabu, lakini Allah amewachallenge walete mfano wa Qur'ani, hilo halikuwezekana. Kwa hiyo Qur'an tahadda Allahu bihi aljinna wal ins, Allah amewachallenge majini na binadamu walete mfano wa Qur'ani. Allah akasema kwenye Qur'ani, qul, sema ya Muhammad, la in ijtama'at al-insu wal jinnu, lau kama watakusanyika majini na wanadamu, ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an, walete mfano wa Qur'ani, majini wote na wanadamu wote, Waarabu wao na Waajemi wao, wanaojua lugha kiandani kabisa na wa kawaida, wakusanyike, ala an yatu bimithli hadha alquran, walete mfano wa hii Quran. Allah akasema la yatuna bimithlihi, hawezi kuleta mfano wa Quran, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahiran, hata kama watasaidiana, kwamba watu wakusanyike, wale Waarabu Wale watu ambao ni mafasaha kabisa wakae pamoja kwenye meza kuu, wasaidiane kutunga vilma, kutunga jumla, kuweka sentesi nini, wasaidiane. Hilo hawataweza. Walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata kama watasaidiana. Dhahir ni almuawana na taawun, hakadha, hilo hawawezi. Kwa hiyo Allah amewachallenge majina wanadamu walete mfano wa Qur'an, Waarabu wakashindwa. Allah akaleta aya nyingine akawachallenge majini na wanadamu walete sura 10 tu, Qur'ani na sura 114. Akatoa aya ya kwanza walete mfano wa Qur'ani nzima, wakashindwa. Allah akapunguza ile idadi, akaambia sasa leteni mfano wa Qur'ani sura 10 tu kama mwaweza nyinyi. Ni Waarabu sio moja kupanga maneno, maana Waarabu walikuwa wana shairi wazuri kabisa. Mashairi mtu hafikirii, atunga abiati papa, abwaga baiti kama 1000 hapa kwa hapa, vile alivyobobea lugha ya Kiarabu. Allah akaambia leteni mfano wa sura 10 tu kama Qur'ani. Allah asema kwenye Qur'ani, am yaquluna iftara qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min duni llah in kuntum sadiqin. Wanasema kumwambia Muhammad iftarahu, Muhammad ameizua yeye hii Qur'an. Allah akaambia fa'atu bi'ashri suwarin muftariyatin, hem leteni sura 10, toeni sura 10 tu. Allah akasema in kuntum sadiqin, kama nyinyi kweli wa kweli mwajua kwamba hii Qur'an si maneno ya Allah, ni maneno ya Muhammad, hebu jaribuni na nyinyi mlete mfano wake. Allah baada ya sura 10 hizo akapunguza idadi tena, sura 10 hamwezi nyinyi, haleteni sura moja tu. Allah akasema kwenye Qur'ani, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bisura, leteni sura moja tu. Qur'ani nzima hakuweza, sura 10 hakuweza, akaambia haleteni sura moja tu, kwamba hii Qur'ani si maneno ya Allah, ni maneno ya Muhammad tu, na ameyazua tu yeye mwenyewe tu humu humu tu, leteni sura moja tu, wakashindwa. Kwa hiyo Qur'ani ni katika muujiza, ni kama vile Kiswahili sisi tunazungumza, lakini azuke jamaa atunge Kiswahili na ibara na kila kitu, Waswahili wote makamusi akina nani, watu wote maprofesa, hata wakikaa chini washindwe kuleta lugha ya Kiswahili ya kisawasawa iliyopangika, washindwe, na lugha ni yao wanaizungumza kila siku. Hakadha alquran bilisanin arabiyyin mubin, imeteremka na lugha ya Kiarabu fasaha kabisa, na wao Waarabu mafusaha. Allah akaambia haleteni kama haya maneno ya Muhammad, haya ingieni mjaribu kama mtaleta mfano wake. Wakashindwa Qur'ani nzima, wakashindwa sura 10, wakashindwa sura moja. Yule mshairi mmoja Musailamatul Kadhab inavyotajwa, yeye akasema hapana, mimi nitaleta. Maana kuna wengine walikuwa wamejeuri kweli. Akasema hapana, mimi nitaleta sura moja tu kama mfano wa Qur'an, mimi nitaleta. Akaleta abiati za kuzitaja, akasema alfilu wama adraka malfilu lahu khurtumun tawilu wa dhanabun kasiru. Akawa naye anapangilia kama vile Qur'an, alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a. Hasa huyu bwana akasema mimi naweza pia, naweza kuleta mashairi bana. Akasema alfilu ndovu, wama adraka malfilu, kitu gani kitakujulisha ndovu? Lahu khurtumun tawil, ndovu ana pua ndefu, wa dhanabun qasir, na mkia mfupi. Ushaona? Hakadha naye akawa yule bwana aleta mfano yake. Akaambiwa je, hapo ndio mwisho? Akasema mbili tu. Ajitahidi kweli hapa, na ukiama ndio wenyewe hata hana nyumbani yasifungamia. Na ngamia shasifiwa na Waarabu tangu kitambo tu, wanajua sifa kama hizo. Hakadha. Kwa hiyo Allah amewachallenge majini, akawachallenge wanadamu, Waarabu mafusaha, walete mfano wa Qur'ani au sura 10 au sura moja, likashindikana. Ikawa Qur'ani ni muujiza. Ni muujiza ambao ni wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo huu ni muujiza wa kwanza wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Al-Quran Al-Karim, na maelezo yake bado yanaendelea. Tutakoma hapa. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.